Tumsifu Yesu Kristo. Mpenzi msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, na mshirika wetu Radio Mbiu, sauti ya Faraja Kagera. Karibu katika dakika hizi chache za kipindi cha Mtakatifu leo. Leo tarehe 19 ya mwezi wa pili, kanisa linamkumbuka na kumheshimu Mtakatifu Konradi Mtawa. Ili kuweza kufahamu mengi zaidi kuhusu maisha ya mtakatifu huyu, tusikilize historia yake kwa ufupi.
Watakatifu ambao kwa taabu walisafiri kuieneza Injili ya neema yake Mungu.
Konradi alikaa mjini Prezansi, Italia. Kwanza alifuata anasa za dunia. Furaha yake hasa ilikuwa kuwinda wanyamapori. Siku moja alipokuwa akiwinda, aliwaamuru wafuasi wake wachome miiba na majani walimojificha wanyama. Mara ukaanza kuvuma upepo mkubwa na moto ukaanza kuwaka kwa nguvu, hata ukaingia mashambani, ukateketeza mimea yote. Konradi alipoona hayo, akaona hofu, akaondoka kimya hapo hapo. Mkulima mmoja akakamatwa, wakamdhania kuwa ndiye aliyewasha moto, akahukumiwa kunyongwa. Konradi alipopata habari, akaenda barazani kuungama kosa lake kuwa ndiye aliyechoma moto. Hivyo alimwokoa mkulima huyo aliyeshitakiwa bure. Konradi na mkewe walikuwa na shauri moja, wakauza mali zao, nyumba, mashamba na wanyama, wapate kuwapatia watu waliopata hasara kwa mashamba yao. Kisha wakaamua kuachana, wakaenda kujivika mavazi ya kitawa. Konradi alijiunga na Francisco, mkewe akaingia katika konveti ya Mtakatifu Clara. Baadaye Konradi alikwenda kukaa katika kisiwa cha Sisilia. Akakaa pale miaka 40 na kazi yake ilikuwa kuwauguza wagonjwa wa hospitali. Usiku alilala katika pango la mlima, akafa huko mwaka 1351.
Sasa ndo ametulia huko uwinguni juu, pamoja na Kristo waliyemtumikia.
Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, na mshirika wetu Radio Mbiu, sauti ya Faraja Kagera, inawatakia heri sana wale wanaoadhimisha sikukuu ya somo na mwombezi wao Mtakatifu Konradi, tunayemkumbuka na kumheshimu siku hii ya leo. Kwa maombezi yake tunatakieni nyote mjaliwe neema na nguvu ya kushika vema amri na maagizo ya Mwenyezi Mungu ili hatimaye mweze kuurithi ufalme wa mbinguni. Mtakatifu Konradi Mtawa, utuombee. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.